Katika hali isiyokuwa ya kawaida kabisa, mama wa watoto wawili anaandaa mazishi yake akiwa na umri wa miaka 33 tu. Ni tukio la kuhuzunisha kutokea kule nchini Marekani. Ripoti zinahusiana na huyu mama wa watoto wawili kutokea katika jimbo la Utah nchini Marekani, ambaye ameanza kupanga mazishi yake mwenyewe mara baada ya kujua kwamba amebakisha miezi mitatu tu ya kuishi duniani. Erika Diarte Kari mwenye umri wa miaka 33 aligundua kuwa mnamo mwaka 2022 kuwa anasumbuliwa na saratani ya mapafu ya seli ndogo iliyopo katika hatua ya 4 na kwamba hawezi kupona tena. Mama huyu ambaye bado ni kijana alianza matibabu ya saratani lakini akapata pigo lingine. Ilikuwa ni mwezi Januari mwaka huu mara baada ya kugunduliwa kuwa na ugonjwa wa Cushing. Na anasema ya kwamba, namnukuu, anasema nimepewa miezi mitatu ya kuishi, miezi mitatu ya kukaa na watoto wangu na wapendwa wangu, miezi mitatu ya kufanya vyema zaidi ya muda ambao nimebakisha, Diarte Kari amesema, mwisho wa kumnukuu. Ameongeza kuwa kwa sasa anakabiliwa na jambo gumu zaidi la kupanga mazishi yake mwenyewe na anahitaji kuhakikisha pia watoto wake watakuwa sawa baada ya yeye kuondoka katika dunia hii. Hata hivyo, hadi kufikia Jumamosi ya weekend hii iliyopita, mwanamke huyu alikuwa amevuka lengo lake la kuomba msaada, kwa sababu alikuwa anaomba msaada kupitia mtandao wa GoFundMe baada ya kupata zaidi ya takriban dola 840,000, na hizi ni takriban shilingi bilioni 2, milioni 293 na laki mbili, kutoka katika kiasi ambacho alikuwa anahitaji awali cha dola 5,000 ambayo ni sawa na milioni 13 ambayo ilikuwa akiomba hapo awali. Kwa hiyo kifupi ni kwamba amefikia lengo, lakini anatarajiwa kufariki dunia miezi mitatu ijayo. Na ripoti ndo hizi. Ikifikia katika hatua kama hii, kitu gani ambacho utakifanya katika maisha yako? Kwa sababu tunajua kabisa kwamba ndo hivyo, ya kwamba unajua kabisa kwamba baada ya miezi mitatu hapa nafariki dunia. Ndo kilichomtokea huyu mama. Kwa hiyo alichokifanya yeye ni kuomba msaada na kuangalia namna gani pia anatengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya watoto wake kuishi vyema baada ya yeye kuondoka. Ripoti na habari za kimataifa kutoka Ayo TV na Millard Ayo. Mimi naitwa Eugene TZA. Subscribe, gusa alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kuhabarika na kupata taarifa zetu. Fuatilia katika tovuti yetu ya millardayo.com kwa ajili ya kuendelea kupata story zaidi.